Wananchi wenye njaa katika kaunti ya Samburu wanatoa wito kwa serikali kuwapa msaada wa chakula na pesa. Wakazi hao wanasema kwamba hali ya ukame imeathiri shughuli za ufugaji na kusababisha upungufu mkubwa wa mapato ya familia zao. Wito huo umetolewa mbele ya afisi ya mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo ya Samburu, Maison Leshoomo, ambapo watu 2400 katika mji wa Maralal na vijiji jirani kaunti ndogo ya Samburu ya Kati walikusanyika kupata msaada wa chakula kutoka kwa serikali kuu.
Hakuna Msamburu ana pahali ama ana mbuzi ya kuuza ala ana ng'ombe ya kuuza, hakuna. Na hawa ndio chamba yao. Kwa hivyo saa hii kila mtu ako na shida. Kawaida hata ukitembea saa hii kwa masoko yote ile wanahusia mfugo, hakuna hata mfugo. Kwa hivyo naomba tu kusema Samburu angaliwe, niko na areas mbaya zaidi, east na north. Hiyo hakika hakika, na nataka kusema hakika watu wamekuwa na shida kubwa sana.
Nyasi imeisha, ng'ombe inaisha, mbuzi ndio hiyo nakufa yote. Mama hizo ndio anasaidia saizi chakula kidogo hapa, ndio tu bado tunasanyana hapa kutafuta ya watoto. Hata watoto hatuna pesa wa kusomesha tafadhali. Kwa hivyo kama wenye wako na msaada wa kutusaidia watusaidie. Sasa tuko na karibu mwaka 2 bila mvua.
Watu hakuna chakula, vitu wamepandishwa, sijui tutafanya nini, Mungu tu ndio unajua. Tunashukuru mheshimiwa sana. Ndio hii sasa yeye anapea wamama chakula siku ya leo. Watoto leo apate chakula kwa siku ya leo. Kwa hivyo namwambia serikali, angalieni Samburu kwa sababu wameumia sana. Wameumia, tumeumia sana.